Shalom, shalom. Ningependa nikufundishe kwenye hii sehemu ya 9 ya semina yetu, dalili kwamba umefungwa kwenye madhabahu ya giza. Na nilikwambia kwamba utajuaje umefungwa, nafsi yako itakuwa mahali ambapo sio sahihi. Na yeyote ambaye amefungwa na madhabahu, maana yake anaishi nje ya hatima yake, anaishi nje ya mpango wa Mungu, anaishi nje ya kile ambacho Mungu alikusudia aishi. Na watu wengi sana kwa sababu ya kukosa maarifa wameangamia kwenye ile eneo. Kwenye ile eneo adui amewashikilia, amewazuia sana sana sana. Sasa leo nataka nikuonyeshe dalili kwamba umefungwa na madhabahu za giza, na tutakuwa na maombi pia kwenye sehemu inayofuata. Okay? Sasa dalili ya kwanza kwamba umefungwa kwenye madhabahu ya giza ni aina ya ndoto unazoota. Kwa mfano, mtu ambaye unaota ndoto umerudi kijijini kwenu ni alama ya kwamba umefungwa na roho za mizimu za ukoo, ambazo mizimu yoyote ile lazima iwe na madhabahu, kwa sababu mizimu inataka kuabudiwa, na mizimu siku zote sifa yake ni kuabudiwa, na hakuna ibada bila madhabahu. So ukiwa unaota ndoto, kwa mfano upo unarudi kijijini kwenu, inaweza kawa palishavunjika, palishafanya nini, remember ile madhabahu ipo. Niliwaambia madhabahu ya Ibrahimu ndio ile ile ambayo Yakobo aliikuta kwenye lile eneo na akaona malaika wanapanda na kushuka. So madhabahu huwa haina expire date, okay? Why? Ni gates, ni lango la interaction between ulimwengu wa roho na mwili, na likishafanyika maana yake linaendelea kuwa lango, lina connect ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa ndoto hiyo ya kwanza ni pale unaota umerudi nyumbani kwenu, kijijini kwenu. Inaweza kawa mjini pia, lakini walikuwa wanafanya ibada ambazo sio nzuri. Unarudi, unaonyesha upo huko. Unaweza kawa tu unaota umelala, by any means upo huko. Hiyo ni ndoto ya kwanza ambayo inaonyesha unafuatiliwa na kuna madhabahu imeshikilia maisha yako. Utajuaje kuna madhabahu imeshikilia maisha yako? Utakuwa unajiona kwenye maeneo ambapo unajirudia rudia. Inaweza kuwa kwenye kazi ile kwenye kampuni ambayo ulikuwa unafanya kazi. Remember those guys wenye makampuni wana madhabahu zao, either ya Mungu au ya shetani. Huwezi tu kawa na kampuni kubwa afu hakuna madhabahu inayokusaidia. Nilikwambia kwenye madhabahu ndiko ambako hatima za watu zinaamliwa. So hiyo hatima unayoiona ya mtu ya utajiri ya namna yoyote ile, kuna madhabahu imeamua. Sasa ukianza kuota upo kwenye kampuni fulani, ulishaondoka, upo pale, uko pale, uko pale, uko pale, unafanya kazi zile zile ambazo ulikuwa unafanya, hiyo inaweza ikawa signal ya kwamba nafsi yako ipo kule. Maana yake ile madhabahu ya ile kampuni au lile shirika limefanyaje, imekushikilia. Na mara nyingi inaweza ikawa walichukua nyota yako. Ehe, kwa hiyo uko chini ya ile madhabahu. Ni muhimu sana kuelewa hicho. Nilikutana na mama mmoja, alikuwa anasali kanisa moja, sitataja. Yeye alikuwa kabisa ni mtu ambaye kidogo ana cheo kwenye kanisa kule. So akaja akahamishwa, akaenda mahali fulani, akakutana na wenzie sasa. Wale wenzie kidogo walikuwa washirikina. Kwa walivyofika tu wakaona nyota yake ni nzuri. Wakafuatilia wakagundua nyota yenyewe ishaibwa, haipo. Kwa hiyo wakamfuatilia yule aliyeiba, wakaenda kuongea naye, alikuwa ni kaka yake. Kaka yake ndo alikuwa anasimamia mizimu ya ukoo. Kwa hiyo kaka mtu akasema, ninayo, mnaitaka ya nini? Tunataka tuitumie. Akamwambia kama mna milioni 5 ya haraka hapo muda huu mnipatie. Wakafanya transactions, wakainunua ile nyota. Nyota limembe inanunuliwa tu kama nyanya. Inaweza kuwa transferred kutoka mtu mmoja kwenda nyingine as long as kuna uhalali au as long as nguvu wamekuzidi au kuna milango iko wazi au hujajaa huyu Roho Mtakatifu. Inakuwa rahisi sana wachawi kukufanya jambo lolote, lakini mtu ambaye yuko vizuri na Yesu hawezi kufanywa chochote, hawezi wakachukua nyota yako ukishatengeneza na Mungu. Kutengeneza na Mungu sio unasali tu, unasali kila siku lakini bado unaishi maisha machafu. Hiyo sio imani ya Mungu huyu. Okay? Yeah. Kwa sababu kuna imani zingine wanaamini tu as long as anafuata kile ambacho, yani utakatifu sio kipaumbele. Yani wanaamini tu cha msingi kufanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki tayari. Yeah, it is not like that. Utakatifu lazima kiwe kipaumbele. So ndoto ambazo unaota, mengine utaota uko shimoni, utaota unakimbizwa na ng'ombe. Hizi ni mizimu, lakini hii mizimu always ikishafungwa na mizimu ni swala la nini? Madhabahu. Okay, ng'ombe, kimbizwa na ng'ombe, nyati, tembo. Hizo ni alama ambazo unatakiwa uanze kuingia kwenye maombi ya kujitenga Na kila madhabahu iliyokufunga. Lakini remember, ili utengwe na madhabahu lazima uwe tayari kujenga madhabahu kwa Mungu. Ni muhimu sana. Gideon aliambiwa avunje madhabahu ya baba yake ya Baali, alafu ajenge madhabahu ya Mungu aliye hai. So usitegemee unaweza ukavunja madhabahu ya giza alafu usijenge madhabahu kwa Mungu. Namaanisha nini? Kujenga madhabahu kwa Mungu ni kukabidhi nafsi yako kwa Mungu. Yaani baada ya kuwa imetoka kwenye hizo madhabahu za giza, uikabidhi. Kuikabidhi kwa Mungu maana yake ni kuishi maisha ambayo Mungu anataka uishi, ili adui asiwe na uhalali wa kukukamata tena. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, ukiona kwenye maisha yako kuna delay, kuna kucheleweshwa. Sometimes mambo yanaenda vizuri, dakika ya mwisho yanaharibika. Okay. Yaani unakaribia kupata kazi, ghafla wanakuambia aisee, bosi amesema nafasi wafanyakazi wametosha. Eh? Mtu akija kwenye maisha yako anakuambia nitakusaidia. Anaweza akaja hata nyumbani na hela, alafu anafika nyumbani na hela anakuambia, "Ah, nimepigiwa hapa simu. Nyumbani kuna shida. Kwa hiyo ni ngumu, sitakupa hii fedha. Ngoja ikatumike kwanza kwenye matibabu." Yaani mambo yanaenda yanaenda, afu yakikaribia kutiki. Okay? Yanakataa. Sijui umenielewa mtoto wa Mungu. Yes. So unakuta unaenda, ukifika mahali fulani unarudi chini. Yaani kuna kiwango ukifika unarudi chini. So kucheleweshwa, delay ya namna hiyo ni alama pia huko chini ya madhabahu. Namba tatu, kifungo cha ukoo. Yaani kuna kifungo cha ukoo. Kifungo cha ukoo ni kipi? Unakuta kwenye ukoo watu wanakufa kabla ya umri fulani wote, au mashangazi wote hawajaolewa. Kila ndoa wanayoingia inavunjika. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Ukiangalia mfano kwa Ibrahim kwenye ukoo wao kulikuwa na shida. Ibrahim mwenyewe, Sara alikuwa na shida ya uzao. Ya Isaka vile vile, wote wanawake ambao walikuwa wanaoa ni kama walikuwa connected na ile madhabahu wote. So ukishajua hicho, maana yake ni tatizo la kimadhabahu. Ni tatizo la kimadhabahu. That's why unamuona Ibrahim, Isaka na Yakobo wote walikuwa wanapambana sana kujenga madhabahu. Why? Walikuwa wanajidisconnect na ule upande wa pili. Remember kipindi hicho hamna damu ya Yesu. Kipindi hicho hamna damu ya Yesu ndugu yangu. Ni damu ya wanyama. By now una nguvu kubwa sana ya kuweza kujitenga na mizimu kwa sababu ya sadaka kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Piga sema amina kama unanielewa. So utagunduaje kuna vitu kwenye ukoo wako vitakuwa vinajirudia rudia? Watu wanakufa na kisukari tu, watu wanakufa na pressure. Babu alikufa kwa ugonjwa huu, bibi na yeye ugonjwa fulani, au babu, baba, na wewe una ndugu zako hapo wanaumwa ugonjwa huo huo. Mfano kuna ndugu mmoja alikuwa, kuna mtumishi mmoja alitoa ushuhuda, baba zake wote walikuwaga wanakufa kwa baba wadogo na wakubwa, walikuwa wanakufa kwa ajali. Yaani lazima wapate ajali. Yaani vifo vya ajali ajali. Baada ya kuwa amemjua Yesu akaanza kuwa anaombea lile jambo. Tena akapewa ufunuo kwamba ni kifungo cha ukoo. Kuna jambo alifanya huko. Na haya mambo watu wa yaani mtu hawa watu ambao mnaendaenda kwa waganga sana. Kama unanisikiliza hapa, nyie ndio mnaletaga matatizo kwenye koo. Unaenda kwa mganga, mganga unaenda mara anakuambia lete mbuzi, unapeleka mbuzi. Mbuzi yoyote unayempeleka maana kuna agano unaenda kuingia. Mganga hawezi kukwambia ni agano gani. Kuna watu mliingia kwenye agano mkauza vizazi. Yaani vizazi inamaanisha kizazi. Kwa hiyo uzao wanaokuja wale kule wanaanza kupata shida ya kutobeba nini? Mimba. Na wewe ndo muhusika na wala hujui. Ni sawa na mtu ambaye kwenye ukoo wao kuna wachawi. Lazima kutakuwa na laana tu, no way out. Au waganga, lazima kuwe na laana. Kwa sababu kuna damu za wengi tu ambazo wanazimwaga, ambazo hazina hatia kabisa. You see, na ile damu ikishamwagika inaenda kizazi na hata kizazi. Ngoja nikwambie, Sauli alimwaga damu za Wagibeoni. Alafu ambaye alikuja kulipia ni Daudi miaka mingi sana baadaye. Si umenielewa mpaka hapo? Sasa kuna watu unaenda kwa mganga eti unataka akusaidie. Nataka nikwambie mganga ni jicho la shetani. Na cha kwanza ambacho wanakimbiliaga kufanya ni aidha kuchukua nyota yako ambayo ndo nafsi, yani wakuunganisha kwenye madhabahu. Ili wakuunganisha lazima wakuingize kwenye agano fulani ili kutoka iwe rahisi. Swala la kutengwa na agano, yani ni swala la kimamlaka. Ndio maana kuna watu wanaombewa leo bado bado bado, why? Ameingia kwenye agano na halijui.
Kwa sababu alidanganywa na mganga atasaidiwa. Kisha umefika kwa mganga amekwambia, kabla hujataja jina amekwambia mtoto wako wa kiume anaumwa. Unaona tayari huyu ndo mganga sasa. Who told you? Shetani ni roho, anakaa kwenye ulimwengu wa roho. So everything anaona. Si umenielewa mpaka hapo? Even though tu kuna yeye ana limitations, hawezi kuona kila kitu. Si umenielewa mpaka hapo? Ana limitations kwa sababu kuna vitu vipo coded kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana watumishi Mungu anaposema naye kuna muda anasema kwa lugha ngumu kwamba kuna siri zipo zimefichwa, sio zimefichwa eti ili tusizijue, ila zimefichwa kwa ajili yetu, yani ili adui asiweze kuzipata. Sasa lazima ujue kuna roho za utambuzi my friend. Kumbuka kuna mahali tulienda kufanya huduma, tulienda kufanya seminar. Then lile eneo kulikuwa na kijana fulani yuko mle ndani, alikuwa na majini haya, majini sharifu haya. Okay. Ndio yalikuwa yanampa direction. Kwa hiyo haya mara nyingi wanayatumia hata waganga wa upande wa pili huku. Okay. Watoto wa mama mdogo sijui mnawaitaga sijui. Okay. Wanatumiaga sana hayo. Kwa hiyo sasa yakawa yule kijana akawa anaona vitu, na pale alipokuwepo pale ni mahali ambapo ni dini fulani hivi sitahitaji. Kwa anakuwa anawaambia kuna mtu atakuja kesho muda huu na huu na huu. Na kweli anakuja hadi na nguo anawaambia. Why? Ulimwengu wa roho si uko open. Ulimwengu wa roho hauna muda. Unaweza ukaona kesho, unaweza ukaona mwakani 2090. Okay? By the grace of the Lord, lakini kwetu huku sisi Roho Mtakatifu mwenyewe akufanyeje? Akufunulie. Kwa anakuwa anaona vitu. Mara atawaambia kesho kuna mtu atafanya hiki, mara wafanyakazi pale anawaambia wale wakubwa zao, anawaambia huyu dada huwa anatoka anaenda kwa kijana fulani, akiendelea kwenda atampa mimba. Wakija kumuuliza yule dada wanakuta kweli. Kuna muda anawaambia kuna kitu kiliwahi kufanyika hapa, kuna mtu aliuliwa na mzee fulani anakujaga hadi leo, ni mchawi, ni mshirikina, anataka aje awafukuze wote hapa. By any means wakienda kuuliza kweli huyo mtu jina lake na kila kitu. Wakawa wanasema ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo sasa sisi tumekuja pale wakati wa huduma. Na yeye akaingia. Kwa wakati huduma inaendelea pale, mara hayo manani akainuka, pu! Huyo kaanguka. Yakaanza sasa kuongea, kupiga kelele. Yalikuwa ni mapepo ya utambuzi, lakini wao walikuwa wanafikiri ni Roho Mtakatifu. You see, wala hakuwa Roho Mtakatifu. Ni very easy kwenda kwa mganga. I'm telling you that guy angeamua kufungua kanisa. Hao wazee wa miemko miemko, ndio baba. Nilivyofika tu baba ukanionyesha baba. Hatupimi watu kwa unabii peke yake. Ndio maana mtu asiyesoma neno la Mungu afa anajiita Mkristo ni muhanga. Yaani we ni hasara kwenye ufalme. Utatuaibisha tu siku moja. Ndio baadaye unaanza kusema oh, Mungu hayupo, Mungu hayupo. Si ushakamatwa ufahamu. Nafsi yako umeshaitoa kwa kuhani ambaye ni wa giza. Mungu atusaidie sana. Soma neno la Mungu, acha uzembe, sio kusomewa. Watu mmekaa mnasomewa tu. Mtu sana kusomea na tafsiri anavyojisikia. Ana tafsiri anavyojisikia yeye. Tunaangalia mabishano mimi ambayo yapo dini fulani na dini fulani. Mtu anasoma tu Biblia anavyojisikia, anaitafsiri anavyotaka yeye. Alafu na walioko pale wanapiga makofi. Mungu atusaidie. Namba 4, mpaka. Namba 4, utajuaje kwamba umefungwa na madhabahu ya giza? Mpaka wa mafanikio. Ayubu 38:11. Ayubu 38:11. Utafika mpaka hapa lakini hautavuka. So kuna mstari unakuwa umechorwa. Ukifika hapo unageuza. Yaani kama ni kwenye familia wote mnaishia form 4. Yaani hamna anayevuka form 4. Aha. Lakini kuna mstari mwingine unachorwa, madhabahu ikikushikilia inahakikisha mfano kama ni biashara utauza pipi tu peke yake. Yaani niliwahi kukutana na hiyo kesi. Tena alikuwa anauza pipi kweli hivyo hivyo. Wengine utakuta wameweka mipaka kwenye eneo la ndoa. Yaani ukioa tu mke wa kwanza lazima uongeze wa pili. Yaani washaweka mpaka fulani, yaani in short wameweka mpaka kwamba huwezi kudumu na mwanamke mmoja. Lazima uongeze mwingine, mwingine, mwingine. Tamaa za mwili. Wala sio maelekezo, yani ni tamaa tu za mwili. So inawekwa mipaka ya nini? Ya mafanikio fulani. Kwamba huku kwetu sisi hawaendagi nchi za nje. Yaani ukipanda ndege tu kufurahi nje ya Tanzania, ukija kurudi ni kichaa. Ni kweli kabisa, hizo zipo. Okay, ukitaka kununua gari labda huku kwetu hawanunuagi gari. So mizimu inakuwa imeweka mipaka kwenye ukoo wenu.
Kwamba hakuna mtu atakayefanya hiki na hiki. Ili uweze kuvuka hapo lazima uwe na nguvu za Mungu. Mungu awe kweli upande wako na umeamua kumshikilia. Sema amen. Namba 5, bidii isiyo na matokeo. Hagai 1:6. Hapa ndo watu wanapata mshahara wanaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Yes, una mshahara mkubwa lakini huoni chochote ambacho kinafanya. Na kuna watu niliwafundisha nikawaambia swala la fedha sio thamani ambayo unaiona wewe. Pesa ni kitu cha kiroho, pesa ni zaidi ya thamani. Yaani 50,000 ulionayo wewe na mimi nilionayo zinaweza kufanya mambo mawili tofauti. Yaani wewe ya kwako unaweza ukaipata tu ikapata shida, au ya mtu fulani ukaipata tu ikapata, yaani hela unaishika na yenyewe inakwambia nipeleke huku. Yaani hela inaanza kukutawala, inaanza kukuongoza. Yes, that's why kuna watu, hiyo ni alama umefungwa kwenye madhabahu za giza. Na hii pia huwa ni mara nyingi watu wa namna hii wanakuwa wanadharau kazi ya Mungu tayari. Wanatukana watumishi, wanatukana mambo ya Mungu. Yaani ni watu ambao wanakuwa na lugha hizo. Okay. Kwa hiyo sasa kwa sababu hiyo maana yake wanakuwa si watoaji pia. Kwa utakuta wao kazi yao wana bidii lakini hawaoni matokeo. Analipwa milioni 1 lakini ana madeni. Kuna mtu analipwa 500,000 anamalizia nyumba kuwezeka. Amen. Why? Kwa sababu fedha si thamani unayoiona, ni kitu cha kiroho. Lazima kuwe na spiritual assistance, usaidizi wa kiroho nyuma yake ambao lazima utokane na Mungu unayemwabudu. So ukiwa chini ya madhabahu za giza, maana yake adui kazi yake ni nini? Ni kuiba. Yohana 10:10, kazi yake ni kuiba. Kwa hata hakikisha anakuibia, si upo chini yake, umeshajikabidhi chini yake, ye kazi yake ni kuiba, lakini Mungu kazi yake ni uzima. Mungu anaongezea 50 hiyo hiyo, 50,000 hiyo hiyo ambayo ni ndogo, unakuta inafanya mambo makubwa. Lakini ukiwa upande ule kule wa pili, hujaokoka, uko upande wa giza, maana yake ni kwamba utapata hela afu adui na yeye anachukua kidogo. Hapa ndo inaitwa chuma ulete. Chuma ulete. Yaani ukichuma afu unawapelekea. Wanatumia. Okay? Namba 6 ni umaskini wa kurithi. Gideon kwenye Waamuzi 6:15 utagundua anasema jamaa zetu ni maskini, jamaa za Manase. Ukifuatilia Manase utagundua pia ni ukoo moja ya koo ambazo ni maskini. Na ukifuatilia utagundua huyu Manase alizaliwa Misri na babu yake alikuwa anaabudu miungu ya jua. Okay, ukifuatilia unakuta walikuwa chini ya madhabahu za giza. Gideon alikuwa chini ya madhabahu ya baba yake ambayo ni ya Baali Peori. Mpaka alipoivunja na kumjengea Mungu madhabahu ndio unaona anakuwa mkuu. Na ule umaskini huu ambao unatajwa hapo ulikuwa ni wa kurithi kutokana na ile madhabahu ya giza. So ukiona kwenye ukoo wenu kuna umaskini uliokithiri, maana yake hiyo ni signal ya kwamba kuna madhabahu imeshikilia. Namba 7, kuishi kwa hofu. Yes, ukiona unaishi kwa hofu muda wote, maana yake nafsi yako iko mahali ambapo sio sahihi. That's why hujiamini, uko na hofu muda wote. Hapo utakuta mtu anasema kila kitu hawezi. Hilo mimi siwezi, hicho mimi siwezi, hili mimi siwezi, hiki mimi siwezi. Okay, lakini mtu yeyote ambaye amefungwa na madhabahu ya giza anaishi chini ya laana, kwa sababu nafsi yake iko mahali ambapo laana ni makao yake. Si umenielewa mpaka hapo? Ni muhimu sana kujua hicho. Utajuaje? Kila kitu unachofanya wewe ni kwa ugumu ugumu. Hakuna kitu ambacho kuna wepesi kwako. Hiyo ni alama ya haraka ya kwamba uko chini ya madhabahu fulani. So utaomba nini? Mwambie Bwana, madhabahu yoyote iliyomeza hatima yangu itapike. Madhabahu yoyote iliyokamata nafsi yangu itapike. Madhabahu yoyote iliyoshikilia nyota yangu itapike kwa jina la Yesu. Laana zozote zilizotamkwa kwenye maisha yangu na ukoo wangu nazifuta kwa damu ya Yesu. Alifanyika laana ili mimi niwe baraka. Nakataa laana, napokea baraka za Bwana kwa jina la Yesu. Omba, kemea, haribu, vunja, teketeza, bomoa, sawa sawa na ile Yeremia 1:10. Omba kwa